Wangu naendelea kutazama KTN News, kipindi ni Kipi Sijasikia. Wanasema nyumba nzuri sio mlango, bisha uingie ndani. Ndani ya kipindi cha leo nimekuletea mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanasiasa Suleiman Shahbal anayewania kiti cha ugavana mwaka huu wa 2022. Tunataka kusikia zaidi kuhusiana na alipotokea mpaka hivi sasa anarudi Mombasa. Miaka ile ya 90 ulipoamua kurejea baada ya kumshawishi mkeo, ukaja kuanzisha biashara za mafuta, biashara za hapa na pale. Lakini inadaiwa kwamba ulifilisika mara mbili.
Mara mbili. Mara ya kwanza, unajua biashara ya kwanza mimi niliyofanya, niliingia kwenye ushirikiano na Madachi, tukaanzisha biashara ya meli. Okay, tukawa na meli zetu na tukapanda uzuri, kisha tukaja tukafilisika. Tulipofilisika pale, mimi ilikuwa hapa nishaanzisha kampuni ya mafuta inaitwa Trifuel Petroleum, na nilikuwa kampuni ya kwanza ya Kikenya kuingia kwenye ile biashara. Unajua ile biashara ya mafuta ilikuwa iko na wenyewe. Wenyewe ni nani? Ni hizi kampuni kubwa za kitaifa, Shell, Caltex, BP, Agip, the big seven.
Okay. Wanaitwa ma big fish hao.
Okay. Na hawa walikuwa wameshika ile soko kwa nguvu, hawaruhusu mtu mwingine yote kuingia. Mimi ilikuwa kampuni ya kwanza ya Kikenya kuingia. Mimi tabia yangu nataka sana kwa wa kwanza. Okay. Wa kwanza kuingia kwenye hii biashara ya petroleum. Okay. Wa kwanza kuanzisha benki ya Kiislamu hapa. Wa kwanza kufanya social housing project kama ya Baksan ya kubwa. Sasa nilipofilisika kwenye ile biashara ya kwanza, tukaanzisha hii biashara ya pili, pia nikafilisika. Okay. Kwa sababu niliingia kwenye biashara ambayo kusema la kweli ilikuwa siifahamu. Na pale ilikuwa kuna magendo mengi ambayo mimi biashara hiyo ya magendo ilikuwa siridhiki nayo. Natoka kwenye biashara ambazo ukifikiria kufanya kitu cha makosa unafutwa kazi.
Ndio.
Kisha unakuja hapa unaona kila mtu anafanya magendo, ilikuwa ngumu.
Kenya makatafunua mingi chini kwa chini.
Nikashindwa. Okay. Nikajaribu biashara nyingine ndogo ndogo, mpaka mitumba niliuza. Hiyo pia ikanishinda. Nikafilisika, nikarudi zero.
Kaanzaje? Ulijitoa vipi hapo?
Nilipofika zero, kwa bahati ya Mwenyezi Mungu ilikuja bank moja kutoka Oman hapa, na chairman wao alikuja hapa. Kwa mazungumzo vile akaanza kujua kwa huyu jamaa labda ako na akili kidogo. Akaambia, kwa nini huju ufanye kazi na sisi? Akanifungulia mlango wa kurudi kwenye kazi, na pale ilikuwa mimi niko zero.
Ndio nakwambia wewe huzifati pesa, zile pesa zenyewe ni kama sumaku zinakufuata wewe.
Unaona? Si hivyo bwana, usiseme hivyo bwana.
Benki huko zikarudi.
Usiseme hivyo, ni Mwenyezi Mungu kukupa neema yake na baraka yake. Mwenyezi Mungu akisema huyu ni mtu mzuri, sitomtesa sana, huteseki. Unaona?
Ulifanikiwa pakubwa sana benki ile.
Na mimi alhamdulillah kwa maisha yangu mimi naamini lazima tusaidiane. Nimesaidia watu wengi na labda dua zao ndio zinanisaidia. Pale nilipofika chini Disemba, maanake sina shilingi moja. Jamaa anakuja ananiambia tutakupa kazi Oman, nani atakataa bwana? Nikasema nikashukuru Mwenyezi Mungu, sio?
Kazi yako hii ya Gulf African Bank, benki ya kwanza ya Kiislamu, ilibadilisha jamii kwa kiasi kikubwa sana Mombasa, ikiwemo labda namna yale mikopo mlikuwa mkiwapatia, kuwanunulia vitu kina mama na jamaa. Unahisi vipi wewe kuweza kufanikiwa katika jambo lako la kwanza lile kugusa jamii?
Unajua, nashukuru sana manake mwanzo tulipoanzisha ile watu wengi walisema hawa Waswahili kweli wanaweza kuendesha bank. Hawa Waswahili wanaweza kuendesha bank.
Unaita mzomba huyu.
Okay? Lakini tukaanzisha ile bank na leo wanaofanya kazi kwenye ile bank majority ni watu kutoka Mombasa, majority ni kutoka nini, na si Waislamu peke yao, ni Waislamu na Wakristo. Na sasa ninavyosikia CEO wa Gulf Bank ni Muhindi Baniani. So hii bank sisi tunaendesha biashara, tunaendesha kwa sheria sawa sawa, lakini hakuna ubaguzi baina huyu ni Muislamu, huyu ni Mkristo.
Sheria ni zile zile tu.
Huyu. In fact, kwenye management structure yetu wale watu 14 wa juu 9 ni Wakristo.
Kwa hivyo ni mfumo umewekwa.
Ni mfumo tumeweka kwa sisi, hatuamini mambo ya ubaguzi wa dini.
Haya.
Okay? Na imesaidia maelfu na maelfu ya watu kuanzisha biashara zao na kuendelea. Na kila biashara ikianzishwa, unajua faida yake kubwa nini? Wafanyikazi wanaoandikwa, ajira.
Ajira.
So mimi nashukuru kwa bidii yetu na kwa juhudi zetu tumetengeneza kazi kwa maelfu.
Si Mombasa peke yake, Kenya nzima.
Sawa sawa. Baada ya kugusa jamii katika upande huo wa ajira, bwana mwaka 2013 sijui alikwenda kukaa na nani, kamwambia bwana, unaweza pia ukasaidia watu na jamii ukaisongeza mbele kupitia kwa siasa. 2013 Shahbal amejitokeza kwamba anawania kwa kiti cha Wiper, sivyo?
Hapana. Mwanzo tulianza ODM.
Kabla utoke
Kabla kutoka sisi kuingia kwenye siasa nilianza ODM.
kitu ulipigania na
Na nitakupa sababu. Mimi na Mheshimiwa Raila Odinga tunajuana kutoka the year 1999. Mwaka wa 2000, mimi na Mheshimiwa Raila tulienda Oman kutafuta investors. 2011 kabla ya election tulienda pamoja Iran kutafuta investors. Nimefanya kazi na mzee kabla ya siasa. So nilipoingia kwenye siasa mimi nishafahamu fikra zake, mawazo yake, nikaingia kwenye chama cha ODM.
Malengo.
Lakini ODM Mombasa kilikuwa na wenyewe. Umefahamu? Tukagongana pale, mwisho nikasukumwa. Pale ndio nikasema fahali wawili hawakai zizi moja.
Hawakai zizi moja, ukaamua
Nitoke. Sikuamua kutoka, ni ile nikulazimishwa. Nikaingia Wiper. Na Wiper siku zile ilikuwa kuna code.
Ndio muungano
So election yangu ya kwanza mimi nimesimama na Raila, nimempigia debe Mheshimiwa Raila. Manake Kalonzo na baba si walikuwa pamoja kwenye code.
pamoja katika kode.
2017 nikatoka. Nikaingia na Jubilee kwa sababu mimi naamini sisi watu wa pwani lazima tuwe kwenye serikali. Kwa manufaa yetu sisi wenyewe, ya watu wetu sisi wenyewe, lazima tuwe kwenye serikali. Na wakati ule serikali ilikuwa ni Jubilee. Okay? For the benefit of our people we must be in government. Now tukitizama 2022, mimi naamini na napigania na nafanya juhudi zote Raila aingie awe president. Na sisi wa pwani tuwe pale pale kwenye serikali.
Kwa serikali. Siji hapa kwanza kwa mwaka huu, kwa kindumbwendumbwe cha mwaka huu, nitakuregesha miaka hii 10. Je, wewe unaona kufeli kwako kuingia katika kiti cha ugavana kimesababishwa na kitu gani? Unaweza sema ni Jubilee katika mwaka huu uliopita kwamba Mombasa mrengo ule kule wengi wanakwenda na ODM,
Mwanzo 2013 sisi tulishinda ile election, lakini tulichengwa, tukaibiwa kura.
wakati ukisimama na Wiper 2030.
2013 election ya kwanza. Lakini my friend, siasa za Kenya, usipolinda kura zako ukishindwa, usikae ukalia mama.
Hukuwasilisha kesi?
Tuliwasilisha kesi tukafika mpaka Supreme Court, tukashindwa na technicality. Lakini sisi tulionyesha kwenye scrutiny ya court kwa tulishinda ile election. Lakini hayo yashapita.
Ndio.
2017 Hassan Ali Joho ametushinda fair and square. Okay?
Ulikubali hapo.
Na nilikubali, ndio sababu mimi sikushindana naye kotini wengine. Na kwa sababu serikali ilikuwa inamgonga kila siku, wanamgonga kila. Sasa unajua wewe ukianza kugongwa na serikali kila siku, wananchi wanakuwa na imani na wewe. Sympathy vote. Ndio sababu akatushinda. Sasa ametushinda, tufanye nini? Tutazame mbele.
Tazama mbele. Sasa tukienda huko mbele kwa sasa hivi wapo wengi ambao wanawania pale, lakini majina ambayo sasa yatajika na chimka ni Suleiman Shahbal, kuna bwana Sharif Abdul Swamad pamoja na Hassan Sarai aliyekuwa seneta wakati huo. Sasa nataka kwanza tuanze na juzi tusikie hii sauti hiyo, bwana Shahbal akitoa kauli zake cheche za maneno kusema kwamba Abdul Swamad huyu bwana ni project. Kwa hivyo Mombasa haitaki mtu ambaye ni project, inataka mtu mwenye mawazo yake na hoja zake. Tumsikie kwanza, alafu naye atoe kauli yake.
Mimi naamini kwa tunaweza kuunganisha watu wetu, tupunguze hii fitina ya ukabila na fitina ambazo watu wanapenda kuleta. That is why I'm running. Na asisimame mtu ambaye ni project. Okay, my friend Abdul Samad, project ya wanasiasa na wanabiashara, aniambie I'm loyal. Loyal, mimi najuana na Raila Amolo Odinga kutoka mwaka 1999. Mwaka 2000 nilisafiri na baba dunia nzima tunatafuta investment Middle East. 2011 tukaenda Iran pamoja kutafuta investors.
Naam, rafiki yangu Shahbal, kauli yako ulitoa pale ukasema kwamba huyu bwana ni mradi, ni project ambayo labda itakuwa imewekwa, watu wa Mombasa hawataki hivyo. Lakini pale pale tunakuja tena katika yale uliyotoroka wakati ule kwamba mafahali wawili zizi moja, na kuona tena sasa unakutanishwa tena na fahali mwingine Abdulswamad. Kwanza zungumzia huu project, alafu uniambie tena hujajipata katika kiputo kile kile.
My friend, sina wasiwasi. President Daniel Toroitich Arap Moi alikuwa na vice president anaitwa George Saitoti.
Naam.
Vice president miaka 14. Ilipofika wakati wa Moi kupass the baton, Saitoti akamwambia, mimi nimekufanyia kazi miaka 14, ni rafiki yako, mimi nastahili kuwa
Rais.
rais. Moi akamjibu akamwambia, uongozi na urafiki ni mambo mawili tofauti sana. Wewe ni rafiki yangu, lakini hufai. Ndugu yangu Hassan Ali Joho, governor wa Mombasa sasa, ni rafiki na Abdulswamad miaka 20, lakini uongozi na urafiki si kitu kimoja. Mshafahamu? Sasa yeye kwenda kumuendorse Abdulswamad kusema huyu ndio atakaye kuwa gavana, si ni project hiyo? Abdulswamad ni project wa system ambayo wanataka aendeleze mambo yao na kazi zao. Okay, na project ya wafanyabiashara.
Lakini
Mpaka leo Bahaji, mimi nataka kuuliza yeye ndugu yangu Abdulswamad, vision yake ya Mombasa ni ipi?
naam.
Atatupeleka wapi? Atafanya nini? Okay, umeshapata kusikia wewe? Mimi sijapata kusikia. Okay, na my friend, uongozi wa Mombasa, Mombasa tuko na shida, lazima tubadilishe kila kitu Mombasa. Change must come.
Tutakuja hapo kwa zile shida kubwa.
Na ndugu yangu haiwezi kazi, nakwambia wazi.
Bwana, ukisema kwamba ni project, hata kuna baadhi ya watu huku manunguniko wanasema kwamba Raila kwa sasa, Raila Odinga anakuwa ni project ya serikali ya Uhuru Kenyatta ambao wamependekeza yeye.
Raila amesimama mara 4, amepambana mara 4 na hii serikali. Sasa hii handshake ilipofanyika ni kwa manufaa ya nchi nzima. Mimi sioni kuna ubaya gani Raila kushikana na Jubilee, Azimio. Na mimi unavyoniona hapa ni mmoja wa wale watu ambaye naamini hii mambo ya Azimio, tunaunganisha Kenya. Na mimi natoka Jubilee na natoka ODM. Ni perfect vehicle ya Azimio.
Okay.
Niko na msingi huko, niko na msingi huku, tutaunganisha pamoja, tutengeneze Kenya ambaye itabadilika, tutengeneze Mombasa ambaye people will not believe kwa mji unaweza kubadilika kwa miaka 5.
Utakuja utaniambia sera.
Aha.
Lakini kwanza Hassan Sarai mmoja wanawania pia na yeye upande wake naye mkali kama pilipili. Hebu tumsikie alivyozungumza haswa kuhusiana na ule mradi wa Pakistan, wa ujenzi wa Pakistan. Msikie Hassan Sarai.
PPP ina misingi yake ya kiserikali. PPP needs to tuonyesheni barua kutoka ile no objection from the government or the National Treasury ya kusema hii PPP ina overriding national interests. PPP huwa ziko katika misingi ya BOT, build, operate, transfer, not the disposal of public assets in a manner that is reckless. Leo wanatuambia the valuation ya ile ardhi pale, which is 14 acres, could be roughly at 200 million shillings an acre, could be roughly 2.8 billion. What common sense is it? Show us the valuation ya hiyo ardhi. Why would you build a 5 billion shilling project on a 2.8 billion shilling property?
Amezungumza Sarai tena akiwa na hisia kuu. Kabla hujamzungumzia yeye kwanza, huu mradi wa sawa, unaweza kumgusia kidogo pia Bwana Sarai. Huu mradi wa Pakistan ni moja ya kazi zako ambayo iko katika moyo wako kwamba itasaidia pakubwa ilikuwa, lakini sijui ni siasa ama kwa wengine wanasema ya kwamba uliutumia kwa manufaa yako. Unaweza ukajitetea katika hili?
Sina haja ya kujitetea, manake ukweli unadhihiri. Okay. Mambo ya urban rejuvenation, kubadilisha mji, ilikuwa kwenye agenda yangu ya 2013 na 2017 na itakuwa kwenye 2022. Okay?
Hassan Omar Sarai rafiki yangu ni activist. Hajapata kufanya biashara hata siku moja. Okay? Hajapata kuandika hata mtu mmoja isipokuwa mfanyikazi wake nyumbani, na yule pia ameandikwa na mama. Okay?
Kuna biashara kwa nafungua juzi akakatazwa.
Biashara, ngoja, biashara, unajua mtu usitizame biashara ukafikiria ni faida tu. Biashara wewe unataka ufikirie wale watu kwa maelfu ambao watapata kazi pale. Leo Buxton kuna wafanyikazi 3,000. Leo Buxton kuna kampuni karibu 20 ambao wanaleta mali pale, kama ni mchanga, kama ni kokoto, kama ni nini, wanafaidika. Ile biashara pia wao wana wafanyikazi. So mimi nikitazama Buxton sitizame ati ni faida tu, hapana, wewe tizama manufaa kwa wale watu. Kisha Buxton ilikuwa ni mtaa ambao umeshachoka kabisa, mpaka rufu zake zilikuwa ni asbestos, zinaleta cancer. Mara nyingine ukitaka kujenga lazima ukate mti. Okay. Tumevunja flat 500 za zamani ambazo hakuna maji, hakuna chochote. Tunajenga flat 2,000. Familia 2,000 watafaidika pale. Sasa wewe piga hesabu, watu wangapi wamefaidika pale? Mji wetu utabadilika. This is the new Mombasa.
Kile ki unit.
Lazima tulete maendeleo. Sasa wewe mimi nakwambia hii ni siasa, tena siasa duni kabisa. Kuna project iko Changamwe, kuna project iko Mzizima, kuna project iko Likoni. Hizi project zimetolewa miaka 3, hakuna kazi haijafanyika. Shahbal alipoanza ndio kelele zote zimeanza. Mbona hawakutaja Changamwe wala Mzizima wala Likoni? Lakini sisi tulipopower ile project, tuliposhinda ile project, miezi 6 tumegongwa na kila mtu, lakini kazi inafanyika. Na hivyo ndio tutakavyobadilisha Mombasa, si kwa kelele, kwa vitendo.
Haya, mambo Mombasa ambayo bado mpaka sasa yanatatiza watu, swala la poti, operations kuondolewa kuletwa Naivasha. Watu sasa hivi imekuwa ghost town. Iwapo utaingia kibarua hiko nacho. SGR, ajira watu wanalalamika, elimu kidogo, mihadarati na swala la ajira kwa ujumla. Kwa haraka haraka ndio tuingie katika kitengo cha mwisho. Wewe mwenyewe iwapo utachaguliwa kesho, utaanza na lipi?
Mwanzo mambo ya port, lazima turudishe zile ajira pale pale Mombasa. Okay, tukiwa na president wetu Raila, mimi nina hakika zile kazi zitarudi. Hiyo ya kwanza. Ya pili ambaye ni muhimu zaidi kuliko port, special economic zone za Dongo Kundu, ili tuanzishe makampuni yaanze kufika pale, vijana wapate kazi, vijana wa Likoni, vijana wa Miritini, vijana wa Jomvu, wa Mvita. Ile special economic zone ndio itabadilisha uchumi wa Mombasa. Miaka 10, miaka 10 Bahaji, mimi naimba nyimbo hiyo. Nimekwenda kwa kila waziri kwa hii serikali wanantoa maanani. Lakini mimi naamini tukishinda ugavana na tutashinda. Tarehe 9 tuna election, tarehe 10 tunashinda, tarehe 15 special economic zone tutaanzisha.
Haya. Tuingie basi tumalizie director katika swali la kizushi, dakika moja tu, maswali matatu tu kwake. Tuchezee ule mziki tuanze naye. Swali la kizushi kwa haraka haraka sana, maanake hapa haujielezi, unajibu tu. Tukianza na la kwanza. Tupate kitambulisho kwanza, kipo? Haya. La kwanza hapo na tunajibu haraka haraka, hatujielezi. Je, wewe unadhani miaka hii 10 aliyofanya kazi Joho, ingekuwa wewe ungefanya bora zaidi?
Kila mtu anaamini hivyo. Kila mtu anaamini akipata yeye nafasi atafanya uzuri kuliko mwenzake. Lakini kila mtu anafanya kwa uwezo wake na kwa kadri yake na kwa ile facilities ambazo ako nazo. Mimi sitaki kutazama nyuma, mimi natazama mbele.
Tunakwenda mbele. Katika hali ambayo tatanishi umelazimika kufanya kazi na Abdulswamad ama Sarai, nani unachagua hapo kufanya naye job?
Wote wawili ni sawa. Sina shida na Abdulswamad, sina shida na Sarai. Hawa ni ndugu zetu, vita vyetu si vya chuki, ni marafiki zetu.
Leo uko na baba hapa, una dukuduku gani moja ungemwambia neno kwamba huku Mombasa baba?
Nikamwambia baba, wewe urafiki wako na Uhuru, msukume huyu jamaa tuanzishe hizi special economic zone. Msukume huyu jamaa zile kazi tulizopoteza port zirudi.
Okay.
Okay, msukume huyu jamaa atufanyie bidii na mambo ya maji.
Raila Odinga, Uhuru Kenyatta, William Ruto, nani kiongozi mwenye busara kuliko wenzake hapa?
Kwa nini unauliza swali ambalo ni obvious? Okay.
Weka wazi.
Uhuru ako na umaarufu wake na ujuzi wake, lakini baba ni mtu amepigania nchi hii kutoka the early 90s. Okay? Amelipa deni kwa hii nchi. Na sisi wa Kenya tuna deni kwa mzee.
Je, kama hawatakupa ama huenda chochote kitakachotokea katika uchaguzi, eh? Je, utasema kwamba katika maisha yako hukufanikiwa? You are not successful kwa sababu hukushinda kiti hiki?
Kila kitu kinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kila kitu kinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Nikishindwa kihalali, tutakubali, tutamcongratulate huyo governor, tumwambie congratulations, tutafanya kazi na yeye. Akitaka ushauri wetu tuko tayari, akitaka usaidizi wetu tuko tayari. Muhimu kwangu mimi ni mwishowe vijana wetu wa Mombasa tuwawezeshe kupata ajira na tubadilishe Mombasa yetu. Inawezekana.
Inawezekana. Ujumbe wako wa mwisho kwa mkeo kwa kusimama na wewe miaka yote 10 hii na alikukataza kuingia kwenye siasa.
Na kuomba unisaidie tena mara hii, mara ya mwisho, lakini mara hii ujue kwa tunashinda, na wewe ujipange mama, kuongoza kina mama na kushirikiana na kina mama Mombasa.
Haya. Aha. Haya, asante sana director, usiacha tumalizie. Shukrani shabiki wetu kwa kutazama Kipi Sijasikia kwa siku hii ya leo, makala yetu ya tatu. Asante sana kwa kufika na tutazidi inshallah, safari yako itafanikiwa.
Asante sana. Inshallah, na mimi nataka kura yako.
Inshallah.
Haya, asante.
Naitwa Ahmed Bahajj, kipindi ni Kipi Sijasikia. Tumekuwa na Suleiman Shahbal, mwaniaji wa kura kiti cha ugavana Mombasa. Mimi naitwa Ahmed Bahajj, ni cheche tuna piga mstari chini yake.